Hii ilianza na jumla ya wanafunzi 178, lakini leo hii wanafunzi ambao wamehitimu au askari ambao wamehitimu ni 163. Miongoni mwa askari hao, askari wa kiume ni 129 na wa kike ni 34. Mafunzo haya kwa kipindi cha mwaka wa 2023 yamefanyika katika manispaa ya Morogoro ikiwa na idadi ambayo tulipewa kutoka makao makuu ya jeshi askari to trainees, idadi ya askari 100. Lakini katika mahitajio au maombi tulipata askari 178. Hivyo tukaona ni bora tuendeshe kutokana na mahitajio la maombi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mafunzo ya askari wa Jeshi la Akiba yalianza rasmi tarehe 3 Julai 2023. Kwa mpaka tunakamilisha leo mafunzo wametumia majuma 19 ambao ni muda uliopangwa kulingana na mpango wa mafunzo. Katika mafunzo yao ya kipindi hiki cha majuma 19 wamejifunza mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Wamejifunza masomo ya kwata ambayo tumejionea hapo, lakini pia wamejifunza uhandisi wa medani, wamejifunza mbinu za kivita, wamejifunza usomaji wa ramani, wamejifunza ujanja wa porini, wamejifunza muundo wa jeshi la akiba, wamejifunza mapigano ya singe, wamejifunza utimamu wa mwili, wamejifunza vita vya msituni, ulengaji wa shabaha pamoja na usalama. Lakini pia kuna mafunzo ambayo wameyapata kupitia taasisi mbalimbali za usalama zilizopo katika wilaya, ikiwemo mafunzo ya moto, lakini pia wamejifunza mafunzo ya uraia kupitia wenzetu wa polisi, pia wamejifunza mafunzo ya usalama wa taifa, lakini pia tulijifunza pia pamoja na wenzetu wa uhamiaji na TAKUKURU. Pamoja na kujifunza masomo hayo, pia wahitimu wataimarisha nguvu ya jeshi la akiba kwenye wilaya yetu ya Morogoro, ambayo kulingana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi pamoja na mafunzo mbalimbali yaliyopita mpaka sasa, pamoja na hawa leo wanapomaliza, tunakuwa na idadi ya askari 490 ambapo wa kike ni 140 na wa kiume ni 350. Afande, pamoja na majukumu hayo niliyoeleza, pia jeshi hilo la akiba linaandaliwa ili kuweza kutumika kutoa msaada pale inapohitajika katika kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama. Mmojawapo wa mfano ambao jeshi la akiba liliweza kufanya ilikuwa mwaka 1978 pamoja na 79 kupigana bega kwa bega na vikosi vya ulinzi dhidi ya kumuondoa Nduli Idi Amin. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kutambua umuhimu wa kuwepo kwa jeshi la akiba, serikali kupitia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania litaendelea kuboresha mafunzo haya na wahitimu kwa ujumla kwa kuwatalishia vyeti bora vya kuhitimu, na vyeti hivyo vinafanana kwa nchi nzima na vinatolewa kwa kila muhitimu. Sambamba na hilo, wahitimu wote wa mgambo watapewa vitambulisho bora vya electronics au vya electronics kwa ajili ya kuwatambua, na vitambulisho hivyo vitakuwa sio rahisi kughushiwa. Aidha, kamandi ya Jeshi la Akiba inasisitiza kila muhitimu wa mafunzo hayo aweze kupewa kitambulisho na kuweza kukitumia katika shughuli mbalimbali za kitaifa pamoja na mambo mengineyo.
Napenda nichukue fursa hii kuwatia moyo vijana wangu hawa. Katika risala yao walieleza kuwa wamejifunza shughuli nyingi ikiwemo ufugaji, utunzaji wa mazingira, shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu zangu, kama tunavyojua, Morogoro tuna challenge kubwa sana ya uharibifu wa mazingira. Hali hii imepelekea mabadiliko ya tabia nchi. Kama mnavyoona, mvua zinakuwa zinanyesha kwa kusuasua kwa sababu watu wameharibu mazingira. Lakini vijana hao wamefundishwa utunzaji wa mazingira, hivyo watakuwa mabalozi wetu Huko wanakoenda. Lakini wamefundishwa shughuli mbalimbali za kijamii na uzalendo uliopitiliza. Kwani nadhani mmeona kwenye risala yao vijana wetu wameonyesha kuwa wameshiriki katika zoezi la kuchangia damu. Zoezi hili kama mtu huna uzalendo unaweza usione umuhimu wake, lakini zoezi hili ni muhimu sana kwa wananchi. Hivyo niwapongeze sana vijana wangu kwa kuweza kutuchangia damu iliyo salama. Lakini napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana vijana hawa kwa kuweza kushiriki siku ya maadhimisho ya mashujaa. Wote mnaona tulikuwa nao pale, na bila wao sijui ingekuwaje. Walitusaidia sana, wakatokea mambo safi pale, shughuli yetu ikafana. Tulikuwa tumepata taarifa ndani ya muda mfupi, lakini wao ni makamanda kama mnavyoona, walifanya kila kitu kwa wakati na shughuli yetu ikaenda sawa. Lakini pia niwashukuru sana vijana hawa, kwani ni vijana ambao tunategemea kuwatumia katika shughuli mbalimbali. Tunapokuwa tunakuwa na shughuli mbalimbali za kitaifa, mara nyingi hawa ndio kimbilio letu. Tukiwa tuna shughuli za mwenge, nadhani mnaona ambapo huwa tunakesha nao na huwa wana morali, wanakesha bila kuchoka. Hivyo niwapongeze sana wazazi na walezi ambao wamewaruhusu vijana hawa kuja kushiriki mafunzo haya. Mafunzo ya kijeshi, tunaambiwa wamepata mafunzo ya uraia, mafunzo ya uokoaji, mafunzo ya usalama wa taifa, mafunzo ya uhamiaji, mafunzo ya TAKUKURU. Bila shaka tumezalisha taifa la wazalendo. Ndugu zangu, napenda sana kuwajibu risala yao vijana hawa ambao walisema, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba zinapotokea nafasi za ajira katika majeshi yetu yote tupewe kipaumbele. Nami nawajibu kuwa msiwe na wasiwasi katika nafasi zitakazotoka. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya nitahakikisha haki inatendeka na mnapewa kipaumbele. Ndugu wazazi na walezi wa vijana hawa, mmetumia busara kubwa sana kuwaruhusu vijana hawa waje wafanye mafunzo haya. Naomba niwahakikishie, zitakapotokea ajira hatuwezi kuwaacha hawa ambao tayari wameiva tukachukua mtu mwingine. Hawa lazima wapewe kipaumbele. Hivyo napenda kutoa msisitizo na wazazi wengine na walezi walioko huko majumbani wajitahidi sana kuwaruhusu vijana wao waje washiriki mafunzo haya. Nadhani ninyi wenyewe mmeona jinsi ambavyo watoto hawa wanafanya hivi na nyinyi ambapo mnakuwa mnashangilia huko. Nikasema safi sana, vijana wameiva na wazazi tunapata furaha, tunajivunia vijana wetu. Lakini nilikuwa nanong'ona hapa na mshauri wa jeshi la akiba, alikuwa ananiambia kwamba ameshapata maombi kutoka Suma JKT, wanataka kuajiri vijana 200 kutoka kwa hawa, na hapa wakwetu hawajafika 200. Hivyo basi vijana wetu karibu wote hawa, Mungu asaidie, watakwenda kuajiriwa. Hivyo wazazi, nadhani mmeona sasa, ukishirikiana na serikali yako katika jambo lolote lazima mwisho uneemeke. Tusingeweza kuendesha mafunzo haya alafu vijana hawa tuwaache mtaani. Hapana. Hivyo nawaomba sana vijana wangu, huko mtakakokwenda mkae watiifu. Napenda niseme kwamba nitakuwa sina shukurani kabisa nisipowashukuru wakufunzi. Wakufunzi oye! Wakufunzi safi! Wananiambia kijeshi jeshi, kamanda, hatuna cha oye wala safi. Kwa hiyo tunasemaje sasa wakufunzi? Si ndio? Basi niwashukuru sana wakufunzi. Mmefanya kazi kubwa sana. Vijana hao wakati wanaanza mafunzo walikuwa wanaanza zoezi la kukimbia. Nilikuwa nakutana nao, pengine wao walikuwa hawajanitambua. Walikuwa wanapandisha ile Boma Road. Bwana, wengine nakuta wanatembea wanavuta miguu, wamevaa t-shirt zao nyekundu, jasho linatoka, ulimi nje, wako hoi. Na waangalia nasema, he, tutafika. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaendelea, nikakuta ile hali ya kutembea imeisha. Yaani nakutana na watu ameshapandisha kile kilima mpaka kule juu, lakini bado ana pumzi. Nikasema safi sana, vijana wamekwiva, Na mimi ninawaamini na taifa liko tayari kuwatumikia. Ndugu zangu, napenda niwaase vijana wangu, mmefundishwa mafunzo ya vyombo vyote hivi. TAKUKURU walipokuja kutoa mafunzo yao walikuwa wana maana. Hatutegemei hata siku moja tusikie kesi ya rushwa kutoka kwako wewe ambaye umekaa kambini umefundishwa. Wamekuja watu wa uhamiaji, wamewafundisha. Ina maana mtaweza kutambua wahamiaji haramu au watu wote ambao wanaviashiria visivyo vya uraia wa kawaida. Tunategemea ninyi huko mliko ndio mtakuwa wa kwanza kuwatambua na kutoa taarifa. Lakini pia mmefundishwa mafunzo ya uokoaji. Na wategemea sana, kama nilivyodokezwa kwamba kati yenu kuna 60 wameshatengwa rasmi.
Basi mheshimiwa, naomba ukae.
Kama ambavyo mnajua, tumepata taarifa kwamba tunategemea kuwa na mvua za El Nino, na mvua za El Nino mara nyingi huwa zinaleta maafa. Hivyo tunawategemea sana katika uokoaji endapo litatokea jambo hilo, ingawa tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Lakini mmefundishwa pia mafunzo ya usalama wa taifa. Nadhani mtakuwa mko tayari kuvitambua viashiria vyote vyenye kuleta athari katika taifa letu na kuvitolea taarifa mapema. Mimi kama DC wenu kwa sasa sina shaka kabisa. Kilichonifurahisha zaidi, nimeambiwa kuna watu mpaka wa degree wako hapa. Jambo limenipa hamasa sana na limenipa faraja kubwa sana kwamba sasa tunakwenda kuzalisha taifa la wazalendo. Kuanzia darasa la 7 tunao, kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo kikuu tunao. Na wengi wao hawa ni vijana. Vijana nyinyi ndio ambao taifa letu la leo na la kesho. Kwa sasa tutawatumia katika shughuli za kikakamavu, lakini kesho sisi tukiwa tumeondoka, ninyi ndio mtakuwa washauri wa vijana wajao. Kwa hiyo ndio maana tunasema vijana ni hazina kubwa sana ya taifa hili. Hivyo ndio maana unakuta tunaandaa hata mafunzo ya kuwapeni, kwa sababu tunajua bila ninyi taifa haliwezi kuwepo, wala taifa haliwezi kuwa salama. Linaweza likawepo lakini lisiwe taifa salama. Ndugu zangu wananchi, kama mnavyoona vijana hawa, hatuwategemei kuwakuta wakijihusisha katika madawa ya kulevya au matukio ya kihalifu kwa sababu ya mafunzo walioyapata. Hivyo nitoe wito kwa mara ya pili, naomba sana mjitahidi kuwahamasisha vijana wetu walioko majumbani kujiunga na mafunzo haya. Kwa kusema haya, niseme rasmi kwamba mafunzo haya yamefungwa rasmi. Asanteni sana na hongereni sana vijana wangu.